Oh yes, Konde Boy Harmonize ambaye yuko nchini Italy kwa sasa hivi, kama ambavyo nilikupa updates kuhusiana na taarifa za kwenda nchini Italy, na lengo kubwa lilikuwa ni kuweza kutambulishwa kwa wakwe zake, lakini pia alikuwa anamvisha pete ya uchumba mpenzi wake wa muda mrefu sana, namzungumzia Sarah. Sasa Harmonize amezungumza kitu kingine ambacho ni exclusive kabisa na ulikuwa ukifahamu, na kisha kwamba nakwambia ni kitu gani ambacho Harmonize amekizungumza. Karibu sana na ujiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi. Ni simple sana, subscribe. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka on time kila ambapo tunakuwa tumezichapisha, zinahakikisha kwamba zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Konde Boy Harmonize ambaye kwa sasa hivi ni Teke inafanya vizuri kwenye muziki wa kizazi kipya, ni ngoma yake ambayo aliiachia kutoka kwenye extended playlist na izungumzia EP ya Afro Bongo ambayo aliitoa mwezi wa 3 mwaka huu 2019. Kwenye ngoma hiyo Sarah ambaye ndo mpenzi wake na Harmonize ametumika video queen kwenye ngoma ya Niteke. Harmonize yuko nchini Italy na alienda kwa lengo moja tu kwa ajili ya kuweza kujitambulisha kwa wakwe zake. Nazungumzia kwa upande wa Sarah ambako alikuwa pengine hajawa official ama pengine walikuwa hawajitambulisha, lakini jamaa aliamua kwenda kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo yuko real na yuko serious kwenye issue ya yeye pamoja na mpenzi wake, namzungumzia Sarah. Kitu ambacho amekizungumza Harmonize kupitia kwenye exclusive na Refresh ya Wasafi TV. Harmonize amesema kwamba alienda Italy, lakini alienda kama surprise, hakuwa na maana wala hakumwambia chochote Sarah kuhusiana na issue za kumvalisha pete, ila baada ya kufika kule aliamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise, hata Sarah mwenyewe alikuwa hafahamu wala alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea. Hiyo ni kwa mujibu wa Harmonize kupitia Refresh ya Wasafi TV. Lakini pia Harmonize kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba hajaenda na mtu yoyote, japokuwa yeye pamoja na Sarah, ndugu zake na Sarah pamoja na marafiki wa Sarah ndo watu wengi ambao walikuwepo kwenye tukio ambalo alilifanya. Kwa hiyo watu wengine wengi hawakuwepo na wala walikuwa hawajui chochote kuhusiana na kitu ambacho Harmonize alienda kukifanya. Kwa hiyo kwa asilimia 150 Harmonize aliamua kufanya siri kwenye issue hii, mbali tu na kuwa surprise, ila ilikuwa siri kwa sababu hakuna mwanafamilia mwingine wa Wasafi ambaye anaonekana kwenye moja kati ya video ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo jamaa aliamua kufanya siri, lakini ameweza kufanikisha hilo, ama issue hiyo imeweza kufanikiwa kwa asilimia zote, na ameweza kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake wa muda mrefu ambaye ameweza kudumu naye. Harmonize sio mtu ambaye anahusishwa sana na skendo za watoto wazuri. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wametulia sana kwenye mahusiano yake. Kingine ambacho Harmonize amekizungumza bwana, kumbe mahari kwa wenzetu sio issue wala sio big deal. Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba bado hajatoa mahari yoyote na wenyewe pesa hawaangalii sana, ila kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba wazazi wake wanaangalia kitu cha thamani sana ni upendo kwao, na alafu pesa ni kitu kingine cha baadaye sana, ila wanaangalia kwanza, je, huyu mtu yuko real na mtoto wetu ama ni mzugaji tu ama ni muuni fulani tu ambaye anakuja kutuletea janja janja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize amezungumzia issue ya mahari ya yeye na Sarah. Amesema kwamba bado hajamtolea mahari na inawezekana asimtolee mahari kwa sababu ya taratibu na tamaduni zao wenyewe, wanachokiamini kwamba ni upendo wa dhati na ni mtu ambaye yuko real na mtoto wao, basi wanakuwa hawana shida kabisa na pesa na vitu kama hivyo. Kibongobongo Sarah nafikiri kama familia ingeweza kuambia kwamba Harmonize atoe milioni 600 ama 500 ingekuwa ni bongo, lakini kwa wenzetu wamesema yeye hiyo sio big deal wala sio issue kubwa sana kwa mahari. Hicho ni kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu. Kingine cha mwisho ambacho Harmonize amekizungumza kupitia Refresh, amesema kwamba watu wengi sana wanauliza nafikiri kuhusiana na issue ya Sarah pamoja na Harmonize kwa upande wa dini. Tunafahamu Harmonize ni Muislamu, lakini Sarah ni Mkristo. Kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba baba yake mzazi na Sarah ambaye alishatangulia mbele za haki, kwa maana alishafariki dunia, alikuwa ni Mkristo safi, lakini mama yake na Sarah ni Muislamu. Kwa hiyo kuna uhakika wa asilimia zote 150 ikafungwa ndoa ya Kiislamu kati ya Sarah pamoja na Harmonize.
Then Harmonize akamalizia akasema kwamba dini sio ishi kwa sababu Mungu ni mmoja, ama tunamwabudu Mungu mmoja yule yule. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo Harmonize amevifunguka exclusive kupitia Wasafi TV kwenye Refresh, na ameweza kuweka sawa. Pengine watu wengi sana walikuwa wanaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kila la heri kwa Harmonize TZ. Nafikiri harusi ama ndoa iko karibu sana na inanukia. Harmonize sio mtu wa skendo na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wametulia sana kwenye mahusiano yake kati ya yeye pamoja na baby mama Sarah. Tutakuwa wa kwanza kukupa updates na kukufahamisha chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Sarah kwenye safari hii ambayo wameianzisha, safari ya matumaini. Ili uwe mtu wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa hizi ni rahisi sana, niamini mimi, subscribe tu, baada ya hapo zitakuwa zinakufikia. Alafu usisahau kwamba uzuri wa online huhitaji kubeba TV, unahitaji kuwa tuna simu yako ya mkononi ama laptop, alafu uwe na bando, unaweza kustream live na unaweza kufahamu what's trending, what's going on huku duniani. Mimi natia nukta kwa sasa hivi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Simple sana. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, then ukanifollow. Jina moja tunatumia ni Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Basi ndo hivyo.